Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipata fursa muhimu katika siku ya mwisho ya mkutano wa kilele wa madola saba tajiri zaidi ulimwenguni G7 nchini Japan. Zelensky alihimiza kuhusu mpango wa amani nchini mwake wakati viongozi wa ulimwengu wakiahidi kuwa na mtazamo wa pamoja katika kuzikabili Urusi na China. Bruce Amani na ripoti kamili.
Ijapokuwa Ukraine siyo mojawapo ya mataifa wanachama wa G7, macho yote yalikuwa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika siku ya mwisho ya mkutano wa kilele wa siku tatu ulioandaliwa katika mji wa Japan wa Hiroshima. Katika hotuba yake akiwa bustani ya kumbukumbu ya Hiroshima, Zelensky alisisitiza jinsi ilivyo muhimu kwa ulimwengu kuwasikia watu wa Ukraine wakitoa wito wa umoja kutokea mji huo uliojengwa upya baada ya kupigwa na bomu la atomiki la Marekani mwaka wa 1945.
Зараз Хіросіма відбудована
Sasa Hiroshima ni mji uliojengwa upya na tuna ndoto ya kuijenga miji yetu ambayo sasa ni magofu na kila kijiji ambacho hakuna nyumba hata moja iliyobaki baada ya mashambulizi ya Urusi. Tuna ndoto ya kuyakomboa maeneo yetu kama tu tulivyoyakomboa maeneo ya kaskazini ambayo yalikuwa yamekaliwa na Urusi.
Росією.
Mito ya Zelensky kupewa msaada katika mkutano huo aliohudhuria tangu Jumamosi imepata mwitikio, huku rais wa Marekani Joe Biden akifichua msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine wa dola milioni 375.
Putin will not break our resolve as he thought he could 2 years ago, almost 3 years ago.
Putin hatoivunja dhamira yetu kama alivyodhani atafanya miaka miwili iliyopita, karibu miaka mitatu iliyopita. Tutaendelea kutoa msaada wa kiuchumi, kiutu na kiusalama kwa Ukraine ili iweze kusimama imara kwa muda inaouhitaji msaada huo.
Continue to provide economic, humanitarian and security assistance to Ukraine so it can stand strong as long as it needs it.
Viongozi wengine wa G7 waliahidi kuendelea kutoa msaada kwa nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Akizungumza katika hafla ya kufunga mkutano huo, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida alisema ni muhimu kuwa G7 wameonyesha mshikamano kwa kumwalika Zelensky. Kishida alizungumzia umuhimu wa kiishara wa kuandaliwa mkutano huo mjini Hiroshima. Alisema kundi la G7 limethibitisha tena kuwa hakuna mshindi katika vita vya nyuklia na vita vya nyuklia kamwe visiwahi kutokea. Wakati mada ya Ukraine iliugubika mkutano wa kilele wa Hiroshima, viongozi wa G7 pia waliungana katika masuala mapana yanayohusu China, kuanzia ongezeko la shughuli za kijeshi za Beijing hadi kwa matumizi yake ya shurutisho la kiuchumi kote ulimwenguni ili kutimiza malengo yake ya kisiasa. Ili kusisitiza lengo lao la kuondoa hatari na wala sio kujitenga na China kiuchumi, mataifa wanachama wa G7 pia yalisisitiza kuwa sera zao za kiuchumi hazijaundwa kwa ajili ya kuzuia maendeleo ya kiuchumi ya China. Wizara ya mambo ya kigeni ya China ililijibu tamko hilo la G7 ikisema mtizamo wa kundi hilo hauna uhalali wa kimataifa na ikalituhumu kwa kile ilichosema kuwa ni kuzuia amani ya ulimwengu.